Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah fakad faza almuttaqun. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na la shaka hakuna wa kuhimidiwa, haki ya kuhimidiwa na kushukuriwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Na la shaka kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mojawapo katika ibada ambayo wengi wameghafilika nayo. Na kumsalia Mtume, jambo la kwanza ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waliokuwa bora kutushinda sisi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwanza ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pili ni a'zama qurbati ila Allah. Unapomsalia Mtume wewe, basi unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unapandishwa daraja, unasamewa madhambi yako, zile humum na ahzan, dhiki ambazo mwanadamu anazokuwa nazo kila wakati. Basi pata kujua kwamba kumswalia Mtume ni mojawapo katika dawa ya kuondoa dhiki katika vifua vya wanadamu, kama ilivyothibiti katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na la shaka hakuna wasia bora na khalida, wasia ambao yuktabu bimai dhahab, inaandikwa kwa wino wa dhahabu, naye ni taqwa Allah, ucha Mungu. Ucha Mungu ndio unwan ya saada fi dunya wal akhirah. Ukitaka yote mazuri anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala fi dunya, basi alaika bitaqwa Allah, mche Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia dunia ikufuate wewe, badala wewe dunia uifate. Unapokuwa mcha Mungu, Allah anakufungulia yote yanakufuata wewe. Hiyo ni katika dunia, na saada katika akhirah. La shaka aljanna ni dar, ni nyumba ya wacha Mungu. Lakini kama alivyosema Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi alayhi, anazungumzia kuhusu taqwa, anasema innal wa'idhina biha kathir wal 'amilina biha qalil, hakika wenye kuizungumzia ucha Mungu ni wengi, lakini wenye kuitendea kazi ni wachache. Taqwa, ndugu zangu katika iman, ndio miftahu saada fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu katika iman, kama mwanadamu kuna maswali lazima yamewahi kupitia katika kichwa chako, au umewahi kusikia, au imewahi kuja katika hisia yako kwamba mimi kama mwanadamu nimetoka wapi na sasa hivi nimesimamia wapi na huku kule na kuelekea ni wapi. Labda maswali haya mara nyingi yanawaijia wenye akili, liman kana lahu qalb au alqa as-sama huwa shahid. Mimi nimetokea wapi? Asili yangu ni nini mimi? Na sasa hivi nilipo hapa mimi nipo katika hali gani? Na huku nakoelekea mimi naelekea wapi mimi? Na haya maswali hayawezi kuja katika kichwa chako mpaka kwanza wewe ujue malengo aliyekuumbia Allah subhanahu wa ta'ala ni malengo gani. Na tukiulizana hapa, kila mmoja atakwambia Allah ametuumba kwa sababu ya ibada. Aya maarufu, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Taklif mukallaf ni aljin wal ins kwa ibada. Lakini wangapi ambao wanaishi katika malengo haya ya ibada?
Haya malengo ambayo umeumbiwa wewe hauwezi ukayafikia kilele ukamaximize zile fadhila na faida za ibada mpaka ujiulize maswali haya matatu: natoka wapi mimi, au nimetokea wapi na niko wapi, na huko nakoelekea mimi naelekea wapi? Na haya hayawezi kuja mpaka ufanye hisabu. Na hisabu la shaka ni jambo ambalo tabiia, ni kila mmoja huwa anafanya hisabu, hususan wafanya biashara. Hauwezi wewe biashara yako ikastawi ikafuzu ikiwa wewe haufanyi hisabu. Hata serikali, hata idara, bila hisabu fashal, zimefeli. Hisabu ndiyo jambo la msingi katika biashara na vile vile katika maisha. Bila hesabu utaambulia patupu, na kama ni biashara utapata hasara, utakula mali yako, rasilimali yako, ukitahamaki madeni yamekuzonga, mali huna na pesa huna, inapokosekana hisabu. Ikiwa hesabu ndilo jambo ambalo ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku, ya kutuwezesha sisi kuishi na izza na stara kwa sababu ya hisabu, basi ya Mwenyezi Mungu ni aula zaidi. Hisabu ya Allah ni aula, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia masala ya mwanadamu kufanya hisabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya alladhina amanu ittaqullah walitanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini nyinyi. Allahu akbar! Hakuna hishma na izza na sharaf kama Allah anapowahutubia waumini, anawahutubia kwa hishma, awawaiti ayuna la ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini nyinyi. Mmeamini nini? Mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Risala, muogopeni Mungu kwanza, niogopeni mimi. Kumwogopa Mungu ni kufuata amri na kukaa mbali na makatazo. Kisha Allah anasema walitanzur, nafsi iangalie imetanguliza nini kesho. Huko unakokwenda sasa, ulikotoka umesimama hapa sasa hivi, huko unakokwenda wewe, Allah anakuambia angalia nafsi yako imetanguliza nini. Ya salam, swali zito ndugu yangu na dada yangu katika iman. Allah anakuambia angalia, madha qaddamt, umetanguliza nini wewe? Manake hii siku ni siku nzito, na hii ni siku ya Kiyama, siku ya hisab, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye mwanadamu anafaa kutasawur, iweke katika imagination yako. Allah anasema yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambaye mtasimamishwa mbele ya Mola wenu. Allah umesimama mbele yake, hufatan urah ghullan, umefufuliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huna chochote wewe, huna mavazi, huna viatu, hujatairiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmekuja peke yenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuambia siku hiyo umetanguliza nini wewe, umeandaa nini wewe? Muhasabatu nafs, hii nafsi Allah anakukumbusha uifanyie hisabu, uangalie umetanguliza nini katika khair na umejizuia nini katika shar, ili uweze kusalimika na siku nzito hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mawaqif nyingine anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa, mimi na wewe, hakika hawa ni watakuwa wenye kuulizwa ama wataulizwa. Sayyidina Umar radhiallahu anhu anapita nje ya Masjid an-Nabawi na mtu ndani ya masjid anasoma hii aya, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni watakuwa ni wenye kuulizwa. Fa ughmi alayhi, Sayyidina Umar anaanguka, anapoteza fahamu.
Amir al-Mu'minin, ashara al-mubashirin bil janna, anaanguka kwa uzito wa aya, anakuwa mgonjwa mwezi mzima kwa taathir na tadabbur. Vipi mimi nitasimamishwa mbele ya Allah na kuulizwa haya, nitajibu nini mimi? Ndugu zangu katika imani, hizi ni baadhi ya ayat ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia sisi kujirekebisha na kufanya muhasaba. Bali katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba'a. Mwanadamu siku ya kiyama hatasogeza mguu wake kuelekea aljanna au kuelekea katika moto wa jahannam wa iyadhu billah kabla ya kuulizwa mambo manne. Wal hadithi ma'ruf ladaykum, hii hadithi kila mmoja anajua, lakini wa kuizingatia hadithi wako wapi? Allah anasema husogei, hautingishiki, hauna mwelekeo wote wa peponi au wa motoni kabla ya kujibu maswali manne haya. An umrihi fima afnah, wewe umri wako huu wa miaka 60, miaka 70, miaka 50 utakachojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umri wako huu utakwenda kuulizwa, wallahi utakwenda kuulizwa. Tumekupa miaka 50, tumekupa miaka 60, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, umefanyia nini rasilimali hii? Umri wako umeufanyia nini? Manake kuna masahaba wameishi miaka 30 katika ulimwengu huu, lakini kuishi kwao walipokufa ihtazza arshu rrahman bimauti Saad. Miaka 32 sahaba anaondoka duniani, ameishi miaka michache katika Uislamu, lakini maisha yake ni ghali, maisha yake ni mazito katika mizan. Hatta ihtazza arshu rrahman bimauti Saad bin Muadh. Ameishi muda mchache tu, lakini alipokufa arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ihtaz, ikatingishika. Kwa sababu yeye alikuwa mwansari, kwa sababu alikuwa mweupe? La wallah, kwa sababu ya miguu ile ilikuwa ikisimama qiyamul layl, ikisimama katika jihad, ikitoa sadaka, ikifanya khairi, ikisimamisha sunna, ikifanya mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ibn sabini, ibn sitini, wewe umeishi miaka 60, miaka 70, madha qadamt, umepitisha nini katika umri wako? Maana kuna baadhi yetu sisi miaka 40 iliyopita na sasa hivi hakuna tofauti, yeye ni yule yule, mazungumzo yake ni yale yale, upuuzi wake ni ule ule, la yataghayyar, hajabadilika. Allah atakwenda kukuuliza umri wako huu umeupitisha vipi? Na sitaki kutaja mengi ambayo watu wanayafanya ambayo hayana msingi. Wewe jiulize tu katika umri wako unayafanya wewe yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, wewe wakati Allah anapokutaka sehemu unakuwepo? Je, wewe sehemu Allah hataki kukuona unatoweka? Jiulize swali hilo tu. Hapa niliposimama mimi, ama huko nakokwenda mimi, ama yale ninayofanya mimi yapo katika ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jawabu unalijua mwenyewe. Manake nikianza kutaja mambo ambayo ya kipuzi ya kupoteza muda ni mengi mno, lakini bali linsanu ala nafsihi basira, nafsi inajua yale mambo anayefanya. Umri wako huu utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umri ni jambo ghali ambalo Allah yeye mwenyewe ni adhim, wala Allah Subhanahu la yuksimu illa bil azim. Allah mwenyewe ni mtukufu na haapi ila kwa jambo ambalo lina msingi, nalo ni jambo tukufu. Allah anaapa kwa umri na wakati, wal asr, kiapo cha umri na wakati.
Allah anaapa nacho, wal asri innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu baada ya kuapa na wakati yupo katika hasara, isipokuwa yule atakayeamini na kusubiri na kuamrisha mema. Kwa swali la kwanza hilo, ndugu zangu katika imani, la kufanyia hisabu na kujiuliza, iulize umri wangu huu mimi nayafanya ni katika ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili atakaloulizwa mwanadamu siku hiyo, wa an shababihi fima abla. Bala, ujana ulikupita vipi? Maana bala kimepita ujana wako, utineja wako, wakati wewe ulipokuwa shahawa yako iko juu, akili yako iko sawa, nguvu zako ziko sawa, ulizitumia katika mambo gani ujana wako? Na ujana ni katika marhala ambayo Mwenyezi Mungu ameizungumzia sana na ameipatia kipaumbele hata siku ya Kiyama. Ujana huu ni marhala muhimu sana ya mwanadamu, ni stage ambayo Allah anaipenda sana hata yaum alqiyama. Moja katika zile asnaf, katika yale mapote ambayo Allah atayapatia kivuli, mmoja wao ni kijana. Kijana gani? Alikuwa amejishughulisha na kuangalia mipira mpaka usiku, mpaka sala inampita. Aliyejishughulisha na mambo ya anasa, mambo ya ulevi, mambo ya mirungi, mambo ya bangi, ni kijana huyu? La, washabun nasha fi ibadati llah, kijana aliyeleleka, aliyejipinda na ibada ya Allah, huyo ndo atakayepewa kivuli siku hiyo, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kile kivuli Allah atakachokijalia kwa watu makhsus. Mmoja wao ni kijana shab nasha fi ibadati llah, kijana hakufungamana ila fi lmasjid, safu lula, sala wasawm wa birru lwalidain, anaheshimu wazazi wake, anawashughulikia wazazi wake, ihsan li ghairi, anawasaidia wengine, durus, muhadharat, yuko msikitini anasikiliza mambo mema, hayuko ila katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Shabun nasha fi ibadatillah. Kwa sababu ujana utakwenda kuulizwa. Waulize wazee, wengi wanajutia ujana wao katika khairi na katika maasi. Katika khairi anakwambia, nilipokuwa kijana mimi sikuweza kuyafanya, nayafanya uzeeni haya khairi, lakini yananishinda mimi. Natamani kufunga siwezi, shakuwa mgonjwa mimi. Natamani kukaa msikitini siwezi, sukari inanisumbua mimi, ashakuwa mtu mzima. Anajutia khairi. Na vile vile kuna baadhi ya watu wanajutia shari. Mtu ameshakuwa mtu mzima lakini anajutia ujana wake. Lao angenipata enzi yangu huyu mwanamke angenitambua mimi. Huyu hakunikuta enzi zangu. Aulize watu nilikuwa nani mimi. Anajisifu kwa maasi. Anajutia ujana wake, kwa nini hakuweza kufanya zinaa na huyu, hawakufanya vile. Badala ya kurudi kwa Allah, huu ujana utakwenda kuulizwa. Wengine wanaujutia katika maasi. Kwa hiyo ndugu yangu, kijana wangu, vijana wetu, tutumieni ujana wetu katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe ukimhifadhi Allah katika ujana wako, jua kwamba katika uzee wako Allah subhanahu wa ta'ala vile vile atakuhifadhi. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wa an malihi, ya salam. Angalia maswali haya ni maswali usul, very fundamental questions, principal questions, maswali ya kimsingi kabisa ya kufanya maisha mwanadamu kwa mukhtasar. Ujana, umri wako, ujana wako, na sasa utaulizwa mali yako. Mali yako min aina, umetoa wapi mali yako? Wa fima anfaq, mali yako ni halali, naam, uliipata katika njia halali, lakini maswali haijaishi hapo. Hayo mali uliyopata wewe ya halali uliyatumia katika njia gani? Kabla hatujaingia katika janibi ya haramu, mali ya halali, unafanya biashara za halali, umeandikwa kazi ya halali, Mshahara wako unautumia vipi wewe? Mali yako unaitumia vipi wewe? Unaitumia katika kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, au unatumia ile mali yako ya halali kumghadhibisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Manake wangapi leo wananunua zina na mali ya halali? Wangapi leo wananunua mambo ya haramu, ya ulevi, ya bangi, ya pombe, ya mirungi na mengineo kwa pesa za halali? Hizo pesa na mali, neema aliyokupa Allah, atakuuliza, nilikupa mali ya halali, ulijenga msikiti, ulitoa sadaka, ulichimba kisima, ala alaqal uliyatumia katika njia gani? Wangapi leo ndugu zangu katika imani, inapofika siku kama leo Yaumul Jumaa, ndio siku anaanza istidad, anaanza mipango ya kwake ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu. Anakwenda na mipango, leo nitafanya kadha, kesho nitafanya kadha, na Jumapili nitafanya kadha, na yote hayo anayapangia na mali yake ya halali katika kumghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka majina yanaitwa ya siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pesa zako za halali utakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, yule ambaye mali yake ni ya haram, wa iyadhu billah, mali ya haram, ambaye leo ndugu zangu katika imani wala hamna shaka ndani yake, na nataraji kwamba nyote mtakubaliana na mimi, Waislamu unazungumzia kiwango cha Waislamu katika asri hii wanayechukua muamala wa riba na kujenga na riba na kujenga na rushwa na kujenga na haram na kujenga na mali ya khiana na dhulma, imekithiri, imekithiri na imekithiri kwa sababu nyoyo za watu zimekuwa ngumu. Qaswa, kwanza qaswatul qulub, pili tamaa ya kutoridhika na kile alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Muamala wa riba, watu wanajenga na riba, wanaendesha biashara na riba, na wala hawatingishiki, hawajali. Alafu huyu mtu baada ya muda anakuambia, bana, mimi nasikia dhiki bana, nataka nisomee ruqya. Maanake ruqya ni jambo zuri, lakini leo ruqya limesingiziwa kila aina ya balaa, kila anaye tatizo lake anataka kusomea ruqya. Iulize nafsi yako, matatizo yako wapi kabla ya kusomea ruqya? Anakuambia watoto hawanisikii, mke wangu hanisikii bana, nyumba imewaka moto, na kwenda umra zaidi ya mara 10 na muomba, lakini dua yangu haikubaliwi. Yenda ikawa dua zako hazikubaliwi kwa sababu ya ile haramu ambayo unaingiza ndani ya nyumba yako. Haram unaingiza ndani ya nyumba yako. Mshahara unalipwa, lakini bado unamuibia tajiri yako, unaongeza ya kwako. Hii bana ni ya bosi, ya kwangu hii, vijana nawaambieni. Alafu unakwenda kumlisha mke wako na watoto wako mali ya haramu. Unatarajia nini wewe ikiwa wewe unamlisha mtoto wako haramu? Atakuwa ni mtoto mwema kweli? Unatarajia nini wewe? Mwanamke wako anakula haramu ama unamlisha wewe, atakutii wewe? Allah atakusallit, dua zako hazitokubaliwa kwa sababu ya haramu. Mtume ametueleza wazi, yule mtu alikuwa anasafiri safari ndefu, yatilu safar, ash'ath aghbar, amechoka, nywele zake zimejaa vumbi, taaban, yuko katika safari. Allah anatuambia amman yujibu almutarra idha daa, na ni nani anayejibu dua zaidi yule ambaye amedhurika? Yamuddu yadayhi ila samaa, ananyanyua mikono yake huyu mja, ya Rab ya Rab. Wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fala yustajaba lidhalik. Ya Allah, Ndugu zangu katika imani, tuogope haramu. Kwanza inakukata uhusiano wako na Mola wako. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kujibu dua yako kwa sababu ya haramu, nani atakayejibu dua yako wewe? Unawadhulumu watu, unaingiza nyumbani kwako, unaandika mikataba ya uongo. Na leo watu wamefanya haramu kwamba ni official, mpaka inaandikwa chini. Unapoa tenda za kusupply upepo tu. Wewe yaum alqiyama, mtu yule muflis anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayekuja yaum alqiyama wakad shatama hadha wa akala mala hadha wa dharaba hadha wa safaka dima hadha, huyu atakayekuja amefanya kadha wa kadha kwa mtu mmoja, huyu amechukua mali ya huyu, amemwaga damu, atanyang'anywa zile hasanati zake, atapewa huyu, madhambi atapewa yeye. Huyo ni mtu mmoja ambaye umemdhulumu. Je, wewe ambaye labda ni kiongozi unaongoza watu 100,000 au 1,000,000, umekwenda kwa serikali ukaandika tenda za uongo za kusupply upepo, hawa watu 1,000,000 unaoongoza wewe, siku ya kiyama wakija wakushika kwambia, ya Rabb, huyu jamaa alichukua basari zetu za shule, alichukua pesa za visima, alichukua pesa za hospitali. Watu 1,000,000 utawapeleka wapi wewe? Qul mata'u dunya qalil, maisha ya dunia ni mafupi. Endesha magari mazuri, fahari, ishi unavyoishi, lakini ujue wewe ni mayit. Fasawfa tusal, utaulizwa na Allah, hii mali ulipata vipi? Shilingi moja baada ya nyingine. Watu waogope haramu, ndugu zangu. Watoto hawasikii ndani ya majumba, yende ikawa moja katika sababu ni wazazi kuingiza haramu ndani ya majumba. Wewe unajiona unaishi maisha mazuri tu, kazi yako ni kuchukua rushwa na kunyang'anya haki za watu. Hii kazi haiendi mpaka ulipe kitu bwana. Hicho kitu kitakutokea puani yaum alqiyama. Mwili ulionawiri, ulionenepa kwa mali haram, fannaru aula bih, moto ndio utakwenda kuutahirisha. Ridhika na kile ulichopewa na Allah, ondoka na hisabu hafifu, usijibebeshe mzigo ambao hautoweza. Maanake siku hiyo Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwanadamu ataulizwa an ilmihi madha faala bihi, elimu yako hii uliifanyia nini? Wengine mnaniangalia nyinyi mashekhe na makhatibu ndio mtakwenda kuulizwa. Naam, na nyinyi wasikilizaji, haya yote umesikiliza katika khutbatul Jumaa. Khutba ngapi umehudhuria wewe? Mangapi yamesemwa? Hilo na hayo utakwenda kuulizwa. Elimu yako hii. Mimi sikusoma dini bwana, mimi sio khatibu, mimi sio shekhe bwana. Naam, wewe ni daktari, wewe ni injinia, wewe ni fundi seremala, wewe ni fundi waya. Kazi yoyote unaifanya wewe ni elimu. Wewe ni accountant, muhasab. Kazi yako kuongeza sifuri tu na kubadilisha mainvoice za matajiri zako. Elimu yako unatumia kuiba. Daktari, baadhi yao, sio wote, wamekuwa ni watu wanawadhulumu wagonjwa wao. Mtu maradhi yake labda hahitaji upasuaji, lakini kwa sababu ya tamaa anamwambia mgonjwa, wewe lazima tukufanyie upasuaji. Mtu mwenyewe taabani, mgonjwa, na bado anataka kumdhulumu, lakini kwa sababu anakuamini wewe ndio daktari wake na anajisifu, bwana, huyu ndio my personal doctor. Na wewe unajua kabisa kwa maradhi haya yanatosha tembe au abadilishe lishe yake, unamwambia bwana, lazima tukufanyie upasuaji hapa. Unadhulumu. Na mmesikia visa vingi hivi. Fundi naye fundi makanika anadanganya tu, hii bana spare ni mbovu, tukubadilishie. Anatumia akili yake kudanganya, anakwenda anaipangusa ile anamrudishia. Wallahi utakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengi katika hao ambao wanatumia ilmu zao katika njia ya kuwadhulumu wanadamu wenzao. Hii elimu yako iende ikao ni hujja ya kukutetea wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ama ni hujja dhidi yako wewe. Wewe kula tu, wewe danganya tu, furahi tu, waite watu wajinga. Anakuja bana huyu mjinga, acha nimle bana. Unamdanganya maskini anakuamini bana. Huyu bana ni fundi tena kijana wa Kiislamu bana, tunamsaidia kijana wetu. Badala ya kumsaidia yeye anajisaidia na mali haramu. Anabadilisha visivyo. Anaapa uongo. Wallahi billahi bana ni original nimekuwekea mimi. Nimekuwekea na hajaweka. Daktari vile vile, fundi sana. Kila mwenye elimu yake atakwenda kuulizwa elimu yako uliitumia vipi. Ndugu zangu katika imani, namalizia khutbatul Jumaa na maneno haya ya mwisho, ikiwa utayachukua na kama khutba imekupita basi haya yasikukose. Maneno yuktabu bimai dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Sayyidina Umar anasema hisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Anza muhasabatu nafs al'an. Sasa hivi nimeswali Juma, naam, fajri ilinipita, kesho insha Allah haitonipita illa fil masjid. Sala zako, birrul walidin, katika yote ambayo unajua una udhaifu nayo, anza kurekebisha al'an, sasa hivi. Hauwezi ukajua ajali yako, mauti yako iko wapi. La'alla malakul maut anakungoja nje ya masjid, la'alla anakungoja nyumbani baada ya kula, la'alla ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma ashfi marda al-muslimin. Allahumma fukka asra al-muslimin. Allahumma fukka asra al-muslimin wa aqim as-salah.